Sijaielewa hiyo.
Heche akamatwa, mahakama ya amuru atangazwe gazetini.
Hiyo yani yatangazwe nini magazetini?
Kwa nini sipe muda nisome?
Ndio maana muda ule nikasema, kwa sababu nilikuwa napitia tu juu juu, nikasema Evans atakuja kutuelezea kwa undani zaidi.
Okay, hii hapa ni kwamba Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam imeamuru viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakiwamo makamu mwenyekiti bara John Heche na katibu mkuu bara John Mnyika watangazwe gazetini kama njia mbadala ya wito wa kufika mahakamani kusikiliza shauri dhidi yao la kuidharau mahakama. Is contempt of court. Ile kutoonekana ile.
Kutohudhuria au kutojitokeza.
Kuhudhuria issue nyingine, kujitokeza hapo. Wakati amri hiyo ikitolewa na
Sasa kuhudhuria sio kujitokeza.
kuhudhuria ni kama vile ulikuwa ni third party. Kujitokeza ni kwamba wewe unahusika kwenye kesi moja kwa moja. Sawa?
Hai, Evans, hicho Kiswahili umetoa wapi? Mtoka hapa.
Naomba BAKITA mwrekebishe huyo mtoto huyu. Wakati amri hiyo ikitolewa na Jaji Awamu Mbagwa John jana, sorry, kutokana na ombi la mawakili wa waombaji katika shauri la madai mchanganyiko namba hiyo la mwaka 2025, Heche alikamatwa na polisi nje ya mahakama hiyo akiingia mahakamani kwa sababu ambazo hazikuelezwa mara moja.
Jana hiyo.
Hey. Hey. Yani ni kesi juu ya kesi. Unakumbuka wimbo party after party?
Yeah.
Si ni kesi after kesi after kesi after kesi. Na hiyo story iko ukurasa wa 5, by the way, gazeti la Mwananchi. Ukipenda kusoma maelezo yake, kwa sababu hata mimi sasa hivi kama naweza nichanganya kwa mbali. Yaani bidi watu waangalie, ukiamka asubuhi unajua ni kesi ipi naifuatilia, kesi ipi inabidi niwepo. Kwa hiyo wanasheria hapo bila shaka, na gharama zake pia sio ndogo, ingawa wengine wanajitolea.
Kwa hiyo sasa hivi nani mawakili wanafurahia?
Because yeye amekamatwa na askari polisi, unajua katika vyombo gani vya mahakama, na hiyo taarifa tulionayo na CHADEMA wenyewe kwa umma imesema amesafirishwa kupelekwa Tarime mkoani Mara, na sisi tunajua Tarime ilitokea nini juzi, alishindwa kwenda kuzika.
Yeah.
Sasa inawezekana, sisemi sababu kwa sababu mimi sioni kwenye gazeti hili, inawezekana ikawa kuhusiana na issue ile ya juzi ile. Maybe
Ambao walisema pia passport yake si ilishikiliwa kule walisema.
Naam.
Okay.
Naam.